Kinaganaga ambapo joto la spoti limewaka katika studio na vile vile kabisa mitandaoni ambapo tutakuwa tunaangazia baadhi yenu mnasemaje, lakini kwanza kabisa tupate maoni kutoka Kiambu na kaunti ya Nandi.
Sasa zimeshika kazi hapa vijijini, na kwa sasa tunaona viongozi wengi ndio wanatayarisha kuandika manifesto yao, na mambo ambayo hasa yanaangaziwa na hasa ambayo yanahusu vijana hapa vijijini ni mambo na spoti. Na ndipo nakuuliza kwa sasa, labda ni mambo gani ungetaka hasa yaangaziwe ya kispoti wakati wanasiasa mnaandika manifesto zenu?
Kuna jambo moja nimekuwa nikifanya mimi mwenyewe huku Kikuyu. Nimekuwa nikisaidia vijana sana kwa mambo kama football, mchezo ya mguu, talent search, hizo zote ni sports, drama, acting, hizo zote nimekuwa nikiwasponsor ili wajione hawajaachwa mbali, na ndio sababu nasema tunataka tuwaonyeshe ya kuwa hawajaachiliwa, kwa sababu ni kama waliachiliwa.
Vijana na viongozi ndio wakichaguliwa waweze kuingiza hapo na vijana wanufaike na kujengewa viwanja, kununuliwa bidhaa ambazo ni za kispoti.
Ya, hiyo ni kweli Bwana Gikunga, sababu wakati wa 2013 na 2017 tuliambiwa kutajengwa viwanja stadium 9 ambazo hazikujengwa. Sasa tungesema hivi, tuache kutumiwa wakati wa uchaguzi. Hii kitu ikuwe na mkataba kwa vijana, ndio at least hata mambo ikiisha vijana waendelee, isiwe ati ni kutumiwa wanatumiwa sasa sababu ya uchaguzi.
Tutengeneze hizi viwanja ili hata tu attract watu wengi, vijana wengi wawe na hiyo hamu ya kucheza, na ili hata hao vijana wakicheza tunaweza watoa, tunachukua wale wako talented, tunawa connect na zile national teams, na hao bado wanaweza hata kwenda nchi za mbali. Alafu vitu ambazo nimenaangazia kwa vijana venye nitafanya Kikuyu ni kutafuta coaches ambao wanaweza kuja kuwafunza, kuwa train, ili hata hao vijana kwa sababu wako na talent tunaweza wapeleka hata nchi za mbali na waende wakachezee nchi yetu. Hata timu zetu tunachukua hapa tunazipeleka nchi za nje.
Asante. Yote 9 ya 10 ni kumalizia ya kuwa kuwe na mkataba ambapo viongozi na vijana hapa vijijini wataweka sahihi na kuhakikisha kuwa yote ambayo wataahidiwa wakati huu wa kampeni imetimizwa, wakati moja atachukua usukani na kuwa kiongozi. Kutoka hapa kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Gikunga Kariuki.
Kaunti ya Nandi ni miongoni mwa kaunti ambazo zimekuwa zikifanya vyema kwenye spoti. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikikumba wanaspoti. Na hivyo wakati huu tunaungana na wanaspoti mbalimbali watuambie baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo na ni vipi serikali inaweza kuangazia kusuluhisha masuala hayo.
Changamoto wenye tuko naye hapa Nandi County ni kiwanja, facilities, kiwanja na mambo ya sports equipments. Hiyo ndio kitu naona iko na changamoto sana, kwa sababu ya kiwanja tunaweza kuwa tuko naye kweli, lakini hatuna mingi. So changamoto ni kiwanja iko, lakini haiko well prepared for the such various games. Kama basketball sasa unaona tunaweza kuwa na basketball court tuko naye hapa moja yenye Mheshimiwa Alex alitutengenezea. Na ukiangalia tena mambo ya sports zingine, challenge sana sana ni support yenye hatuna. Leaders ought to support sports around their territory.
Upcoming, hatuna support, hatuna facilities na camps, hatuna mahali pa kuishi. Sasa sisi tunakodesha manyumba zetu, saa zingine tunakosa pesa ya kukodesha.
Kama timu ndogo ndogo kama ya huko mashinani hawana pesa ya kununua tools kama viatu na majezi. Alafu tena zingine ni kama kuregister, hawana pesa, hawana capital ya kuregister ma teams, na ingali wako na talent.
Nimekuwa nikizungumza na wanariadha vilevile wachezaji wa kandanda, wamesema kwamba wana spoti wamekuwa wakipitia changamoto kama vile ukosefu wa vifaa vya kufanyia michezo ama vilevile viwanja vya kuandaa michezo, na wameomba kwamba wale wanasiasa ama viongozi watakaoteuliwa waangazie sana kuimarisha miundo misingi ya michezo. Kutoka kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Sana Daniel Korir kutoka Nandi. Mengi yamesemwa kuambatana na suala hilo la michezo humu nchini, na wengi wenu bado mnaendelea kuzungumza nasi katika mitandao, lakini kwanza kabisa tupate tu kusikia wana Makueni wanasemaje kupitia Michael Mutinda.
Naam, Hassan Mgambe na kupata kwa njia mufti kabisa. Niko hapa mjini Wote, kaunti ya Makueni, tukitaka tu kusikia maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni kuhusiana na mchakato wetu ambao tunataka tujue iwapo wale wagombea wa nafasi za urais wako na masuala ya spoti ama michezo ndani ya manifesto zao. Labda tuanzie kutoka kwako, tupe jina kwanza, alafu tuambie je, hizi manifesto zao wanaogombea urais unasikia wakiwa na spoti pale ndani ama maoni yako?
Kwa majina naitwa Paulo Mapesa, mimi ni mtangazaji wa masuala ya michezo, na siku ya jana tulikuwa na naibu wa rais William Ruto hapa katika kaunti ya Makueni, wakati ambapo tulikuwa na public participation ya hasa ni nini wakazi wa Makueni wanataka kwa viongozi ambao wanawania viti vya urais, lakini hakutaja hata swala moja ambao tulikuwa tunazamia sana sisi kama wanasport kwamba angetaja tu uwanja wa Wote Sports Stadium ambao wakati huu tunaongea haujafanikishwa, na kaunti ya Makueni hakuna mahali ambapo tunaweza tukapata uwanja ambao wanaspoti wetu wanaweza wakafanya michezo kwa njia ambayo ni mufti kabisa, na hilo ni jambo ambalo sisi wakaaji wa Makueni tunaona kwamba viongozi ambao wanawania viti vya urais wanazingatia sana matakwa ya maji, ukulima, lakini wanaspoti sisi hatuna jambo letu katika urais, na ndio maana tunasikia kwamba tumeachwa nyuma sisi wanaspoti.
Umezungumzia naibu rais, labda pale kwa muungano wa Azimio One Kenya Alliance, labda kuna masuala ya sport.
Ni jambo zuri katika masuala ya Azimio, hatujaona viongozi wale wakikuja Makueni, hata wale viongozi ambao wanashika mambo ya kampeni za viongozi wao katika mashinani hawataji masuala ya spoti. Ni jambo ambalo tunasikia tumeachwa nyuma.
Naam, labda tusikie kutoka kwa mwingine. Mambo vipi? Utatuelezea wewe maoni yako ni ipi? Kuna mambo ya spoti kwenye manifesto za viongozi na unatarajia nini? Labda unatarajia nini katika manifesto za urais?
Katika manifesto za urais tunatarajia wajumulishe hiyo wanarika, wanaspoti upate wako ndani. Kuna matarajio yenye tuko nayo, kuwe tunajumuishwa kwenye michezo. Kaa upande wa wote michezo yetu imeenda chini juu hatujumuishwi, viwanja ziko. Tunatarajia uwanja kaa wa Wote Stadium uimarishwe, utengenezwe. Tuliahidiwa miaka 5 iliyopita, lakini hadi wa sasa hakuna kitu yenye inaendelea.
Mnatarajia labda uwanja ule ukamilishwe?
Uwanja ile tunatarajia ukamilishwe haraka ipasavyo. Kama mwaka huu tunatarajia kabla mwaka uishe tupate uwanja tunaweza tumia. Saa hizi tunatumia uwanja mwenye ni mbovu sana.
Naam, tusikie mwingine mmoja ama maoni yako, jina, alafu tuelezee zile manifesto za urais hapa nchini labda zinazungumzia masuala ya spoti. Wewe umeona vipi?
Ni vyema sana. Majina naitwa Sylvester Muindi. Masuala ya sports na presidents ni muhimu sana kwa wanayouth. Kwa mfano kuna stadium tulikuwa tujengewe pale, hatukujengewa. Na kama president mwenye atakuwa rais atakuwa na manifesto ya youth na sports, it will be more better to youth because siku hizi talent inalipa. Ushaelewa? Kwa hivyo manifesto ikiwa na sports ya president, it will be okay because nini yetu hapa ilikwama.
Hassan, tusikie wa mwisho hapa kuhusiana na mchakato huo, atuambie kama yeye ameona manifesto zenye masuala ya spoti ama anaona giza kama wengine.
Asante sana. Kwa jina naitwa Geoffrey Mutinda Elias Jeff. Tunashughulika na kukuza vipawa hapa mjini wa Wote. Ukitizama vizuri zile manifesto ma presidents wameleta wale aspirants, hatuoni kwa ule unaitwa uwazi.
Ile kuhusisha moja kwa moja manifesto na michezo, na tungeomba hao wanaogombea viti, iwapo wataweka michezo kipaumbele, si kama ile mabaki iwe katika manifesto yao, tunaenda kuona tu tunapata mabaki, sio main agenda. Tunataka sports katika hii nchi ikuwe main agenda, na sana sana hapa wote tuko na vipawa vingi, lakini zaenda kuisha, za zimia kwa sababu hatuna ile miundo misingi inayofaa katika sports, ndio ziende talanta zianze kukuzwa.
Na umeweza kusikia Hassan Mgambi kutoka hapo, huyo anasema yeye hutumika sana kukuza vipaji vya vijana, lakini anasema masuala ya spoti kwenye manifesto za viongozi wanaowania urais imewekwa kama mabakshishi, imewekwa pale chini kabisa. Kwa hivyo wanaona ni kama haijawekwa vizuri kwenye ama haijapewa kipaumbele, licha ya kuwa vijana wengi wako kwenye masuala ya vijana, masuala ya michezo. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa mjini Wote, kaunti ya Makueni. Mimi naitwa Michael Mutinda. Hassan Mgambi.
Shukran sana Michael Mutinda.